Stori Zote TV. Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza alama ya subscribe button, kisha kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza ili uzidi kuwa wa kwanza.
Hakika soka ni mchezo wenye matokeo ya kikatili sana. Jana Simba wamepoteza nyumbani mbele ya mashabiki wao, tena katika ardhi yao dhidi ya UD Songo ya kutoka nchini Msumbiji. Baada ya sare ya kutofungana wiki iliyopita pale Msumbiji, hatimaye jamaa wamekuja kuamua gemu hapa hapa Taifa na kuwaondoa Simba kwenye mashindano. Leo nimekuangazia mambo matatu ambayo Simba yamewagharimu katika mchezo wa jana. Nikianza na jambo la kwanza ni mbinu za mwalimu. Profesa Aussems alianza na Wawa na Nyoni kwenye eneo la beki wa kati, huku pembeni akimchezesha Gadiel Michael na Shomari Kapombe, wakati mlinda mlango alikuwa Manula ambaye dhahiri hakuwa na mechi fitness. Kwa Shomari Kapombe siku ya jana sikuwa na wasiwasi, alicheza vizuri na alitimiza majukumu yake effectively. Makosa ya Wawa ni yale yale siku zote. Wawa hajui kujiposition na hilo ndio tatizo lake kubwa. Hali hii inayumbisha safu ya ulinzi wa Simba, inasababisha wenzake kufanya marking kwa makosa kutokana na uzembe wake wa kuzurura bila kuzingatia nidhamu ya nafasi. Gadiel Michael kwa kweli sikufurahishwa na alichocheza jana. Hapa profesa kumchezesha Gadiel alitudanganya. Hakukuwa na haja ya kuanza kwa Gadiel ambaye huwa ana mistake nyingi za kujisahau, pia krosi zake hazipo accurate kama anavyofanya Mohamed Shabalala. Ukiwa nyumbani first plan ni kuataki. Mfumo wa jana ulimuhitaji zaidi Shabalala ambaye ni mzuri kwenye kupandisha timu. Ana krosi za uhakika, pia anawahi kurudi, tofauti na huyu rafiki yangu ambaye akienda mbele hadi apigiwe kelele. Nyoni na msifu yupo vizuri, aliwajibika, pia alibeba msalaba wa Wawa mpaka mwisho wa gemu. Ule ndio ukomavu wenyewe. Kwa upande wa Shiboub, Deokanda, Kahata na Chama ambao walisimama kama viungo wa kumchezesha Kagere, huku akilindwa na Mkude ambaye alikuwa deep akilinda ngome yake, na wale wauni wa UD Songo wakafanikiwa kumweka kati mara kadhaa. Ukitaka kushambulia lazima umiliki mpira, hiyo ndiyo kanuni ya kushambulia. Mfumo ulimhitaji zaidi Dilunga kwenye first half ambaye angekuja kupokelewa na Kahata Nyambura, lakini mwalimu alifanya kinyume. Kahata ni mzuri katika kuchezea mpira, lakini sio mwepesi kwa kutengeneza nafasi na kuachia kama alivyo Dilunga. Square pass nyingi zilizokuwa zikipigwa pale kati zilichelewesha timu ambayo ilikuwa na uchu wa kupata bao la mapema, ambalo hali iliyofanya wacheze kwa presha kubwa. Baada ya hilo kushindikana, opponent kuwawini kisaikolojia na kimbinu. Utulivu kosekana hasa baada ya makosa ya marking yaliyotendeka na wageni kujipatia bao. Uzembe ulikuwa kwa Mkude hadi Wawa. Kwa upande wa maandalizi, hiki ni kipengele muhimu kwa ajili ya kusaka ushindi. Ni lazima timu iandaliwe kimbinu na kisaikolojia kwamba tupo nyumbani, tunapaswa kufanya nini ili tushinde. Hii ni mechi ya aina gani? Tukishindwa itakuwa na advantage gani? Ilikuwa ni lazima UD Songo waingie kwa tahadhari, maana wao wako ugenini, wanacheza timu kubwa kama Simba, lakini hawakuwa na sababu ya Simba kuingia kwa kuwabeza wageni wakijua wameshamaliza mchezo hata kabla ya game. Wachezaji walitakiwa kujengwa vizuri kisaikolojia ili waweze kucheza kwa ari na kwa kujituma zaidi, wakizingatia nidhamu na kupunguza makosa kadhaa ambayo mwishowe yaliwaathiri. Wachezaji wameingia kwa presha kubwa na kuchanganyikiwa zaidi baada ya kufungwa kunako dakika ya 15 za kipindi cha kwanza. Niliamini baada ya kwenda mapumziko watatulia, maana mwalimu atakuwa amewatuliza vyumbani, lakini walirudi kwa presha ile ile ya mwanzo na kuwapa wageni nafasi ya kutawala mchezo. Tukija katika kipengele cha mwisho cha utimamu wa wachezaji, hapakuwa na sababu ya kumchezesha golikipa Manula ambaye hakuwa na mechi fitness pamoja na Pascal Wawa. Kwa pamoja walionekana kabisa hawajalikava vizuri, wanacheza kwa tahadhari. Mwalimu na benchi lake wanalazimika kubeba lawama hizi. Yupo Gerson Veila ambaye ni beki wa kati, walimsajili kwa ajili ya mechi hizi na si kucheza mechi na Namungo tu. Beno alikuwa fiti na aliperform vizuri mechi ya Azam, lakini jana hakucheza. Haya ni baadhi ya mambo yanadhihirisha uzembe na kuikosi timu. Mwalimu alichelewa kuwatuliza wachezaji wake mapema na waliendelea kucheza kwa presha huku wakishindwa kuwaheshimu wapinzani wao. Ni wakati wa Simba kujitathmini upya. Ligi imeanza, hivyo nadhani itakuwa wakati mzuri wa kujiweka sawa. Mwisho ya yote namalizia kwamba asiyekubali kushindwa si mshindani, na soka ina matokeo matatu, yani kushinda, kusare na kufungwa. Hivyo wanasimba, tukubali kilichotokea kwamba hatukuwa na bahati kwa mwaka huu, hivyo tujipange kwa msimu ujao.